20 na kuruka umbali wa futi 9500 sawa na.
Ni Jumapili nyingine tena tunakutana hapa katika Afya Kwanza, habari za kwako, habari za usiku huu, habari za mwezi Oktoba. Kama ilivyo kawaida, mwezi Oktoba tunasema ni mwezi wa uelewa juu ya saratani ya matiti. That's why unaona mwezi huu wote, wiki zote hizi nne tumekuwa tukideal na wataalamu wetu wa masuala haya ama maradhi haya ya saratani ya matiti kielimu zaidi. Kama tulivyosema, slogan ya mwezi Oktoba ni mwezi wa uelewa juu ya saratani ya matiti. Karibu sana mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia jingo zetu kuanzia jana mpaka leo ni kwamba tunaendelea na leo tutakuwa tukifanya mjumuisho, lakini simu yako itahusika zaidi hapa kuuliza maswali au ushauri gani unataka kujua chochote kutoka kwa wataalamu wetu. Naitwa Khadija Hassan, niko na madirekta wangu wa nguvu kabisa, niko na Kado Juma Mselem almaarufu Kado, lakini nipo na Miraji Haji kwa hisani kubwa kabisa ya Unit Air pamoja na FK Barber Shop, Zanzibar Outreach Program, lakini pia Zanzibar Cable Television, bila kusahau hospitali ya Mnazi Mmoja. Madaktari wetu wa siku hii hapa leo wamekuwa ni maarufu sana, usipoona Cable utawakuta kwenye makambi kama ilivyo kawaida. Niko na Dr. Radhia Kesi, lakini pia niko na Rahma Marzuk. Karibuni wataalamu wetu.
Asante sana.
Asante sana.
Kwanza habari za kazi, habari za kambi toka tumeanza mwezi wa 10 mpaka tunakwenda kuhitimisha kambi, vipi? Mambo mazuri ama uchovu zaidi? Radhia, uchovu zaidi?
Naam. Uchovu upo, ndo kazi, lakini alhamdulillah kambi imekamilika vizuri. Tuna matumaini mazuri sana kwa sababu elimu watu imewafikia, na kwa kwamba hata kama watu walikuwa mwituko haukufika tulivyotaka, tunajua tutaporudi tena mwakani tutakuwa na watu wengi zaidi, kwa sababu wao watakuwa ndo wajumbe kwenda kueleza kwa watu wengine ambao hawakuweza kufika mwaka huu.
Yeah. Sawa sawa. Safi kabisa Rahma, kwa kweli kuwaje toka tumeanza heka heka za kambi mpaka tumekwenda kuhitimisha mwezi Oktoba?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, kweli heka heka zilikuwa nyingi, kweli machofu machofu hasa, lakini kwamba tunashukuru Mungu kwamba angalau tumefikia tuseme asilimia 75 ile target yetu.
Sawa.
Wamama amejitokeza vizuri tu, wababa amejitahidi kushajiisha wake zao na mabinti zao kufika. Kwa hiyo kwa vile pia tulifundisha namna ya mtu kujichunguza mwenyewe, kwa hiyo ambaye hakuweza kufika pale, yeye yule alokuja pale atakuwa balozi wa kumfikishia mwenziwe.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa asilimia fulani tunasema tumefanikiwa, tunashukuru.
Tumefanikiwa ya.
Na bila shaka kwa mwakani tena inapofika mwezi Oktoba, tutapata idadi kubwa zaidi ya hii ya mwaka huu. Tunashukuru sana maeneo yote ambayo wataalamu wetu wamefika na kuweza kukutana na nyie wananchi ambao mmejitokeza na mmepata elimu, lakini pia kuna watu ambao wamewekwa katika matibabu. Tunasema upimaji wa awali, upimaji wa mapema, kuwahi mapema, ujanja ni kuwahi. Kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kupona saratani ya matiti. Kama nilivyokuambia, naitwa Khadija Hassan, niko na Rahma Marzuk pamoja na Radhia Kesi. Karibu sana ndani ya Afya Kwanza. Tujikumbushe kidogo, kama tunavyojua kila mwezi Oktoba ya kila mwaka umewekwa ni kwamba mwezi wa uelewa juu ya saratani ya matiti. Zanzibar Outreach Program wamefanya kambi na huwa wanafanya kambi kwa ajili ya kusaidia wananchi wenzetu wa kawaida kawaida kabisa kwa ajili ya kuwapa elimu, lakini kuna vipimo vya maradhi mbalimbali pale. Bila shaka mmekuwa mashuhuda kwa wote ambao wamejitokeza kila eneo ambalo wamefika wataalamu wetu. Tukapate kutazama video ambayo kuna mjumuisho ambao umetolewa na ilikuwa ni kambi ya Kizimkazi ambayo wamemaliza kwa jana tarehe 29 ya Kizimkazi.
Tarehe 29.
Tumemaliza jamani mwezi Oktoba, kwa hiyo tunataka tupate mrejesho, lakini simu yako itakuwa ya muhimu sana pale ambapo tutakukaribisha katika swala zima la simu. Karibu tuangalie video yetu.
First registration tumepata total watu 91. Tunakushukuru Bwana Sheha, alhamdulillah sihaba. Wanaume walikuwa 26 na wanawake 65. Na kwenye second registration tumepata total ni 75 ambao wanaume 24, wanawake 51, na waliopimwa pressure ni 15, wanaume 7, wanawake 8.
Wanaojitambua kuwa na presha wanaume ni 4 na wanawake 6, na wapya kabisa ambao waliogunduliwa leo kuwa wana presha ni 5, ambao wanaume ni 3, wanawake ni 2. Na kwa upande wa sukari wote wote ni 2 tu, mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, ambaye mwanamke ni mpya. Katika wenye uzito uliozidi walikuwa ni 33, wanaume 10, wanawake 23, na waliokuwa chini ya uzito wote wote jumla ni 5. Katika tuliowa screen ya matiti ni 53, waliokuwa hawana matatizo ni 51, na wenye matatizo waliogundulika na matatizo ni 2. Katika ultrasound zimefanyika 6, 2 wanasubiri kwa biopsy na 4 ni wako normal result za ultrasound. Napenda kidogo tutoe mjumuisho wa kazi yetu yote ambayo tulioifanya katika mwezi huu wa uelewa. Tulikuwa na kambi zetu 3, tulianza na Mnazi Mmoja siku 3, tukaenda Mahonda na leo tunamalizia hapa. Kwa hiyo total register ya kambi yetu yote hii ya mwezi wa 10 wa uelewa tumepata 1069. Kwa kweli ni tujipongeze, kwa kweli ni kazi nzuri ambayo tulioifanya. Kati ya hao 1069 wanaume walikuwa ni 205 na wanawake 685. Kwa kweli tuwapongeze kina baba kwa sababu kambi ililenga wanawake, lakini na wao wamekuja kwa kuhamasika na pia kwa kuweza kuwahamasisha hao wakina mama. Tunakuja kwenye lengo letu kuu ambalo ni la BSC la breast. Total waliokuwa registered kwenye matiti ni 703, waliokuwa hawana matatizo ni 643, wenye matatizo ni 54. Ultrasound zimefanyika 87, FNAC ile kutoa kinyama imefanyika 21, 184 excision biopsy ni 15, Trucut biopsy zilikuwa 3, nipple discharge zilikuwa 5, sample zilizochukuliwa for cytology ni 2, breast lump tulipata 20 na breast cyst tumepata 5. Leo tumeona result zetu zimekuja baadhi ya kambi zetu. Hoka vile zimekuja ngapi leo result? Lakini result kwa ufupi leo zimekuja, tulikuwa tunazo, ni jambo zuri ambalo tulikuwa tunaulizana kwa sababu tusiwaweke watu muda mrefu. Lakini result leo zimepatikana na inshallah wahusika watapigiwa simu ili kuendelea na management nyingine za mbele. Kwa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa leo Bwana Sheha, tunapenda.
Bila shaka tumemsikia mtaalamu daktari huyu ambapo ametoa mjumuisho wa kambi zote kama ilivyo kawaida. Wamesikia kambi ya kwanza ilikuwa Mnazi Mmoja, viwanja vya Mnazi Mmoja pale, kambi ya pili Mahonda kule, na kambi ya mwisho ambayo imekwenda kuhitimisha mwezi huu wa Oktoba, mwezi wa uelewa juu ya saratani ya matiti kule Kizimkazi. Kwa idadi hii wataalamu wetu inatupa picha gani katika swala zima la saratani ya matiti, tukianza na Rahma kisha tutakuja na Radhia.
Tumesema kwenye kambi zetu hizi tatu zote, ambapo kwenye swala la breast cancer walikuwa 703 wanawake, ambapo wanaume hawaingii. Hiyo ni idadi walo screened matiti tu. Kwa hiyo inatupa kwamba namba ni kubwa, alhamdulillah, watu wamejitokeza kwa wingi.
Sawa sawa.
Kwa sababu unajua sasa hivi hii saratani ya matiti iko mbele tu ukilinganisha na ya ile tunasema shingo ya kizazi. Na pia zamani watu walikuwa wanajua labda mara nyingi wanaokatwa matiti wanaopata hii saratani ni watu wazima. Lakini kwa vile sasa hivi hata unakuta ule umri tunasema kukua, women reproductive age kuanzia 15 hapo kwenda juu. Pia wamo walikuwa washapata na wako ambao walikuwa washakatwa. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi kila mtu anaogopa, ukaona watu wamejitokeza kwa wingi zaidi. Ila kila mtu anahofia afya yake. Mtu kachoma leo kichoma tu kidogo, kasikia wapi kuna camp kama hivyo huko Kizimkazi, mwingine katoka mjini anapanda gari anaifuata.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa pengine pale Mnazi Mmoja hakupata ile habari mpaka siku 3 zimeisha.
Ndio.
Kwa hiyo walikuwa wakifanya.
Sawa sawa. Utofauti tumeona na sasa hivi unaona wanaume kwa mfano ndio umeona hiyo namba ya wanaume, na hii sasa kidogo inaleta tofauti wa au kambi za awali kama tuseme mwaka jana na mwaka huu. Radhia, hii tunaonaje sasa hapa? Tunaona wanaume wamejitokeza, lakini safari kwa kuna wanafunzi pia.
Naam, walikuwepo wengi na naamini yote hii ni kati ya hizo juhudi ya ZOP inayotumia kuhamasisha jamii Tena na tena kila inapofika mwezi huu wa Oktoba kuhamasisha juu ya umuhimu na uelewa wa saratani ya matiti. Na lengo kuu kabisa ni kwa kwamba ni tukumbuke kwa kwamba breast self examination ndio standard examination ya mtu kuweza kujigundua, kwa sababu tukumbuke watu wengi wanaokuja wanajigundua wao wenyewe.
Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo hii elimu watu wanapoipata inakuwa kwao ni umuhimu zaidi.
Ndio. Safi sana. Hatari hatari. Labda tukumbushane kidogo. Tumeona wanafunzi na huko nyuma tulikuwa hatuoni ishu ya wanafunzi. Watu wanakuja tu wanawake, watu wazima, lakini mwaka huu wanafunzi kiasi kwamba sehemu zote, kambi zote, na mimi nilikuwepo Kasoro Kizimkazi, tumeshuhudia wanafunzi. Lakini pia tulikuwa tukiona katikati kabla ya hizi kambi, mlikuwa mkizunguka kwenye maskuli.
Yeah.
Kwa nini mwaka huu wamewekwa wanafunzi? Labda tukianza na Radhia.
Tunaamini kwa kwamba elimu muhimu mpe mwanafunzi, kwa sababu wana ila ya kuzungumza. Atazungumza na mwenziwe, atazungumza na mwenziwe aliyoko skuli nyingine, atakwenda nyumbani atazungumza. Na kwa sababu hili tatizo lipo, wewe unaweza kumpelekea elimu, huenda akawa na jirani au mtu kwenye familia tayari imemfika hii shida.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unapoenda kuwapa elimu ni kama ni kuwafunua na kukaza ule umuhimu wa uwepo wa hii elimu kwa jamii, kwa watu wote. Kwa hiyo tunapoianzisha kwa vijana ni umuhimu zaidi, kwa sababu watakuwa wao wana miaka 16, 17, 18, watapokuwa watakuwa hata wakifika umri watakuwa na uelewa mwingi zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo tunaeka hiyo ni kwa kwamba yeye amefahamu na atafahamisha na mwingine.
Okay. Asante sana. Mliweza kuwafikiaje hawa wanafunzi? Unajua wengi walikuwa wako maskulini. Ilitumika njia gani kuwapata wanafunzi, Daktari?
Kupitia hiyo ZOP, kwa hiyo ziliandikwa barua, mfano labda tulivyokwenda kule Laurent hapa Bembela, kwa hiyo mnapeleka, zilipelekwa barua kule kwamba tunahitaji kuwachunguza wanafunzi pamoja na, kwa sababu kwanza mnawapa ile elimu, kwa hiyo tena baadaye pia tutafanya uchunguzi juu yao.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka umri labda wanafunzi wanaanzia miaka 13 na kwenda juu. Kwa hiyo wao tena watakupangieni lini labda muda mzuri wa kuweza kuwapata. Sasa unajua kipindi hichi walikuwa wengi wanajiandaa na mitihani.
Ndio.
Kwa hiyo tukipangiwa pale siku fulani njooni, muda fulani tunakwenda, tunaikuwa kwenye hall, basi tunawafahamisha.
Okay.
Tunafahamisha, tukimaliza kama wanafunzi, kwa sababu wanakuwa wengi, sasa tunasema labda yule anajihisi, kwa sababu ndio kile tunachosema mtu uzuri zaidi au tatizo zaidi unaweza kuligundua mwanzo wewe mwenyewe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo baada ya kuwafahamisha vile, mtu kishajua mimi mbona najiona hivi daktari, kwa hiyo tunawapima pale.
Ndio.
Pia alafu isitoshe ukiacha kuwapima tunaambia hii elimu mlioipata muifikishie nyumbani. Pia kupitia ZOP iliandaa hivi vipeperushi ambapo vina mwongozo vipi utaweza kujichunguza wewe mwenyewe kwa lugha ya Kiswahili na upande mwingine lugha ya Kiingereza.
Okay. Naam. Ya Kiingereza.
Kwa hiyo hili turahisishia sana.
Director, turudishe kidogo hapa tuangalie, tuonyeshe wananchi wapate kuona vipeperushi hivi ndivyo vilikuwa vikigaiwa hapo kwa wanawake. Hizi ziko hizo tunaona ni picha za nini?
Vipi mtu unaweza kujichunguza mwenyewe?
Ndio. Sawa sawa.
Kwa kuonesha kila kuna hatua tatu.
Naam.
Moja labda unaweza kujichunguza ukiwa umelala, nyingine ukiwa umesimama, nyingine labda ukiwa bafuni.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo iko kwa lugha ya Kiswahili na upande mwingine kwa lugha ya Kiingereza.
Kwa lugha ya Kiingereza. Sasa na hapo kila mtu alikuwa anapoondoka anapewa kipeperushi chake kwa ajili ya kwenda nyumbani kusoma zaidi.
Kusoma zaidi pia na kumpa mwenzake ambaye hakuweza kufika pale kwa siku ile.
Sawa sawa. Pengine labda ilikuwa ugumu kwa upande wa walimu kuhofia labda watoto wa skuli labda ni wanafunzi, inakuwaje wakienda kupima? Hakukuwa na hiyo hali labda mkutana nayo walimu ile kuhofia watoto wa watu labda wanafunzi hawa inakuwaje? Hakukuwa na hiyo changamoto labda?
Naona kusema la kweli haikuwepo. Wao wenyewe walikuwa ni waelewa.
Okay.
Na wao kama tulipokuweko Mahonda, kulikuwa kuna shule ambayo ya Mahonda Sekondari walikuja wao na walimu wao.
Sawa sawa.
Jambo ambalo lilikuwa ni nzuri mno, kwa sababu mwalimu anapojumuika mwanafunzi hawezi kukataa.
Safi sana. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo uelewa ulikuwa mzuri sana kwa walimu.
Safi sana. Tunasema kwa asilimia kubwa tunashukuru pia walimu wa maskuli walijua kabisa, kwa sababu mwalimu pia ni mzazi.
Baada ya mzazi wa nyumbani, mwalimu pia ni mzazi mwingine. Tunashukuru sana walimu ambao walioruhusu wanafunzi wakajitokeza kupata vipimo, lakini na elimu zaidi zaidi na zaidi. Na kuna kitu ambacho mimi nilikuwa nakiwaza kabla tujakwenda kwenye video nyingine. Tulikuwa tukiwa wa challenge kidogo wanafunzi. Sisi tumesikia kwamba mtu labda akiwa na maziwa labda au matiti makubwa ndio anapata kansa, lakini sisi wanafunzi tunaona tumeitwa tuje tupate hii elimu kwa sababu sisi mbona chuchu zetu bado wadogo na ya nini hatujakomaa. Sasa sijui inakuwaje, mnaonaje nyinyi wanafunzi? Ndio hivyo, lakini tumeshapata elimu. Umeona, yani unapata furaha ile kwamba binti kashapata elimu. Kuna mabinti kama watatu tuliwahoji, kama waandishi wa habari tuliwahoji mabinti kama watatu hivi. Unaona kabisa kweli yani wamepewa elimu ya kutosha kiasi kwamba wataalamu mlifanya kazi ya ziada kuwaelimisha wale wanafunzi. Mtoto anajieleza kabisa, tumeshapewa elimu kwamba hata mtoto mdogo anapata, kwa sisi wanafunzi tumejitoa. Tulifurahi. Hongereni sana kwa hilo na hongera kwa ZOP. Tupate kuangalia tena, kuna clip ambayo ndani ya makambi watu wameweza kuongea na machampion pia wameongea.
Au unaweza ukajichunguza kwa kulala chini, ukatandika busati labda ukalala, au unaweza ukajichunguza mwenyewe binafsi kwa kujiangalia wewe mwenyewe kama wewe binafsi. Umefahamiana? Kwa hiyo unaweza kunyanyua mikono yako, ukainyanyua mikono yako mpaka juu, huku unajiangalia kifuani. Unaangalia matiti yako yote mawili kwa pamoja na mikono yako umenyanyua hivi. Umefahamiana? Katika unyanyuaji unanyanyua kidogo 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 kidogo, unakuja mpaka hapa, huku unajiangalia kifuani. Je, matiti yote yamepanda kwa pamoja? Kwa sababu ukipandisha mikono matiti lazima yapande kwa pamoja, na unapoteremsha mikono matiti pia yateremke. Kwa hiyo tayari umeshapandisha, sasa unashusha kidogo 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 kidogo, unajiangalia, je, yameshuka kwa pamoja? Kama titi moja limebakia juu, moja limeshuka, jua hapa pana. Kwa hiyo kama umeshusha, uliposhusha pia yameshuka kwa pamoja, ni sawa, right? Lakini kama moja liko juu, moja liko chini, basi jua hapa pana tatizo. Tumefahamiana? Ukimaliza hapo, chukua mkono wako wa kushoto, weka nyuma ya kichogo, mkono wako wa kulia tumia huko. Unapoangalia ziwa la kushoto, titi la kushoto, umesikia? Utatumia mkono wa kulia. Ukiangalia titi la kulia utatumia mkono wa kushoto. Kwa hiyo tunaanza.
Nyanyueni na nyinyi mkono wenu.
Papasa, kandamiza. Sasa unasugua, unakandamiza mpaka ngozi inagusana na nini? Na mfupa wa ndani. Umeona? Kwa hiyo unasugua, utakapokandamiza na ngozi na mfupa wa ndani, kama kuna kibuja au kitu kilichokuwa cha kawaida utaweza kukigundua. Sawa? Kwa hiyo unakuja zako, unazungusha mkono wako bila ya kukiusha pahala popote. Tunakwenda pamoja, eh? Tunakwenda sambamba bila ya kukiusha. Mimi nikienda na nyinyi mnakwenda. Unazunguka, wewe umeganda pale pale, unazunguka, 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 eh? Inategemea ukubwa wa ziwa. Ikiwa ziwa lako dogo, utazunguka mara moja. Kwa hiyo unakisugua kile kichuchu chako mwenyewe, ukimaliza unakibinya kidogo. Hutakiwi utoke kitu hapa, eh? Ukiona imetoka maji, usaha, damu, maziwa, kwani unanyonyesha wewe? Ukiona imetoka maziwa, ujue shida hii, ukimbilie hospitali. Tumefahamiana? Ukitoka mkono huu tumesema unakuja, twende mkono mwingine, twende mkono mwingine. Haya, bana vidole. Bana vidole vyako. Tunaanza kwenye nini? Unalikandamiza kwapa. Unakuja zako kidogo kidogo, unakuja unazunguka ziwa titi titi, maana kuna ziwa titi, unakuja zako kidogo kidogo, unasugua unasugua mpaka unakuja.
Kwenye areola, sehemu nyeusi tunaita areola, eh? Unasugua hapa kwenye nipple unakandamiza. Ukisha kukandamiza unaachia. Je, vipi, limebaki halijabaki? Liko sawa. Chukua dole la gumba, kandamiza cha mpaka mfupa ndani, unatoa vipi?
Sije ukata wezi nyingi.
Basi ya toba au limemalizika?
Hiyo inatosha hiyo.
Wao wana perfect, wewe endelea. Ushayaona? Sasa hili ndio titi ambalo lishakuwa lina matatizo, problem tayari pale ishakuwepo. Tumefahamiana? Haya.
Sinye mmesema yani mwanamke anakuwa.
Kwa jina naitwa Zinduna Yazidi Rashad, ni champion wa maradhi ya saratani. Na waasa wanawake wenzangu, kwa mtu anayojihisi tu ana tatizo la ziwa aende hospitali, wala asiogope, na japo hajajihisi, kwa sababu maradhi haya yanakuja hafla, hayana muda, hayana time. Na waomba wanawake wenzangu waje wajicheki matiti yao, ni bure, hamna hata malipo. Bora ujijue afya mapema kuliko kujajua wakati saratani ishakuenea. Na tunatishana sana saratani, tunaona haitibiki. Saratani ukiwahi mapema inatibika.
Naam, tumepata kushuhudia watoto wa skuli, wanafunzi wakipewa elimu na mtaalamu wa afya, mwalimu pale muona akiwafundisha watu wamekuwa makini sana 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 kiasi kwamba hata sisi tutakapokuwa tukikutana nao tunaongea nao, unaona wanajibu kwa weledi mkubwa, wanajibu wakijiamini, tunasema kweli elimu imewaingia. Hongereni sana wataalamu wetu kwa mara nyingine tena, lakini pia shujaa pale umemuona kaongea, hana wasiwasi, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa sana tunaambiwa wa kupona saratani ya matiti pale tu unapowahi mapema, ama sivyo?
Sawa.
Na mtazamaji, kupitia nambari 0714754594, 071445754594, piga sasa uweze kuuliza swali, utaka ushauri, chochote unachotaka kujua ama kusikia kutoka kwa wataalamu wetu hapa, utakipata 0714754594, 0714754594. Tigo Zantel zote unapata, na tunaweza kuongea hapa na wataalamu wetu kupitia Zanzibar Cable Television Afya Kwanza wiki hii. Asante sana Unit A, asante FK Barber Shop, asante Zanzibar Outreach Program, lakini pia hospitali moja bila kusahau Zanzibar Cable Television kuweza kufikisha basi hii huduma kwa wananchi, na tunasema hongera sana kwa wataalamu wetu kuweza kufikisha hizo huduma kwa wananchi, kwa sababu kila mwananchi ukimuuliza na kuambia pengine ningeenda kupata huduma mbali, pesa nyingi, lakini leo tumeletewa huku kwetu bure kabisa. Kwa hiyo kwa namna gani hata na wao wamefurahia. Hongereni sana wababa ambao mmejitokeza. Tumeona hapa wanaume 205 ni idadi kubwa, kwa sababu anasema bwana, wanaume wagumu kujitokeza kwenye masuala
Yeah. La afya.
lakini tunafurahi kwa hii namba, na kwa sababu wanawake ndio walikuwa wahusika zaidi, hata namba hii imekuwa kubwa zaidi.
Yeah.
Pia tunashukuru kwa namna moja ama nyingine. Tupigie sasa simu ama uweze kutuma meseji uweze kuuliza ama unataka chochote kutoka kwa wataalamu wetu. Tukirejea kwenu Haradhia pamoja na Rahma. Kambi zote hizi ambazo tulianza Mnazi Mmoja, enda Mahonda na kumalizia Kizimkazi. Sehemu gani ambayo ilikuwa na namba kubwa ya watu kujitokeza? Kabla tujajibu, naona kuna mtu hapa katika line. Hello. Hujajiandaa vizuri ama 0714754594. Piga simu sasa hapa uweze kuongea na wataalamu wetu kupitia Afya Kwanza Zanzibar Cable Television. Sehemu zote hizi tulizopita Zanzibar Outreach Program, wataalamu mmetoa elimu, mmefanya vipimo na kubaini maradhi. Sehemu ipi ambayo namba kubwa sana katika kujitokeza ilikuwa iko juu? Tukianza na Radhia.
Kusema la kweli ilikuwa ni Mahonda, kwa sababu Mahonda tulifanya siku moja na tukaweza kupata uitiko wa watu 298.
Mahonda.
Si kidogo hiyo.
Okay.
Wakati mjini tumefanya almost siku tatu tukapata 630 na
Siku tatu, ndiyo. Kwa maana tunasema Mahonda ingefanyika kwa siku tatu ingekuwa namba kubwa zaidi.
nadhani tunge Kwa hiyo mwitikio Mahonda ulikuwa mzuri zaidi.
Wow. Safi sana. Okay.
Lakini yote tunawashukuru wananchi wote waliojitokeza kuja kutizama afya zao.
Sawa sawa. Sawa sawa, asante. Dr. Rahma. Sasa hebu tutupe sasa ile tathmini kwamba tumeona Mahonda licha kujitokeza kwa wingi mjini, ndio hivyo tena nao wamejitokeza, namba ni nzuri na Kizimkazi. Hebu mtuambie ni sehemu ipi sasa ambayo imekuwa na ile namba kubwa, maana tunafanya kushindanisha sasa hapo. Sehemu ipi ambayo imekuwa namba kubwa katika swala zima la maradhi? Maradhi yamegundulika sehemu ipi kwa namba kubwa zaidi kati ya hizi kambi zote tatu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kambi zetu tatu tulizofanya, ambao Mnazi Mmoja ilikuwa siku 3, ilikuwa tarehe 7, 8 na 9, na Mahonda tukafanya tarehe 15 na Kizimkazi tumeanza tarehe 29.
Ndio. Na 9. 29.
Lakini katika namba za wenye matatizo, namba kubwa tumeipata mjini ambao hapo Mnazi Mmoja.
Wow. Ala, na hii huku ndo namba kubwa sana.
Yeah, matatizo.
Hatujajua kwa sababu gani, na maana mjini tuko karibu na hospitali, eh? Nini watu wanakuwa hawajitokezi jamani, au hii elimu labda ilikuwa haijawafikia kwa kiwango kikubwa?
Nadhani huenda elimu ikawa haijawafikia kwa kiwango kikubwa, au wengine shida anaiona anayo muda mrefu, pengine huenda ikawa anaona haitoleta tatizo.
Okay.
Kwa hiyo tulipoweza kufika, kwa kuwa tulikuwa jirani, kwa hiyo karibu mjini watu wengi waliweza kufika na watu wakaweza kueleza matatizo yao. Kwa hii analo muda, lakini kama ilivyo tutakusikiliza, tutafanya vipimo vyetu ambavyo tutafanya ultrasound pale pale. Ikiwa ultrasound imeturidhisha kufanya biopsy ambayo tuna FNAC au Trucut biopsy, tunafanya pale pale, alafu tunachukua namba za wale kuweza kumpa majibu yake ataweza kutoka, na kama kuna matibabu yoyote na maeleo, ili kuweza yatakayoendelea tuweze kumuelewesha zaidi.
Okay, vizuri sana. Kuna elimu nyingine ambayo ilikuwa inaendelea kabla ya hizi Mahonda mjini na Kizimkazi, Rahma?
Ndiyo, tulikuwa tunazo kabla hizo kempu tatu. Mojawapo ndo tulipita mashule, mojawapo kwa Laurent hapo Bembela, halafu pia tulikuwa tukipita kwenye shehia tofauti tofauti, kwa sababu tumesema huu ni mwezi ambao uliwekwa ulewa duniani, ila kikabla mwezi huu wa 10 tulikuwa tukifanya hizi activity ndogo ndogo sehemu tofauti, ambao tumeenda kaskazini, tumeenda kusini, tumeenda kati, takriban Zanzibar yote tuliweza kuikaa.
Sawa sawa. Okay. Ndio. Mwezi wa Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Tulikuwa tukiona pia na maeneo ya hospitali. Vipi hospitali walikuwa wakifanyiwa kina nani vipimo?
Tulifanya katika hospitali ya Mnazi Mmoja.
Okay.
Hii uchunguzi ulifanyika kwa wafanyakazi wa hospitali ya Mnazi Mmoja, lakini muda huo huo wakati tulikuwa tukifanya pale na pale pia tulifanya siku 3.
Ndio.
Kwa hiyo hata wananchi ambao wengine wamekuja na shida zao nyingine pia walipata nafasi ya kupima na wao.
Okay.
Kwa hiyo tulipima wafanyakazi, lakini hata wananchi waliokuwa tayari kwa muda ule kupima nao walipata ile fursa.
Sawa sawa. Tuje hapa sasa kwa wafanyakazi ambao tunajua nao pia ni wataalamu wa afya. Tumepata changamoto gani kwa upande wa wafanyakazi, lakini je, kuna watu ambao wamegundulika na matatizo? Radhia.
Naam, tulipata kama kambi iliyopita tuliweza kupata kama watu wawili ambao walikuwa na shida. Mmoja alikuwa ambapo ana lampu kama ni nyama ndani ya ziwa na mwingine alikuwa na discharge. Hizi zote tunazichukua kwa ajili ya vipimo ambavyo vinaitwa cytology ili kuweza kutoa ufafanuzi, kuweza kuelewa kama kuna tatizo lolote ya uwepo wa lile tatizo.
Sawa sawa. Kabla hujaendelea tupate kumsikiliza. Hello. Hello. Haya, 0714754594. Pengine unahisi labda kuuliza inakuwa tabu, unaweza kututumia message pia katika line. Hello.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Tunazungumza nani? Wapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Salum Kasim, nazungumza kutoka Kiembe Samaki.
Karibu Salum.
Asante. Naomba kujua hizi elimu za afya zinazotolewa watu wa Pemba zimewafikiaje, zinafikiaje? Kwa sababu nao wako kule, inaonekana haijafikia uzuri hizi elimu kama zinazopatikana hapa. Mimi nataka kujua Pemba, labda kama pengine kambi kama hizi
Asante sana Bwana Salum kutoka Kiembe Samaki. Haya, okay, tutakuja kujibu kutoka Kiembe Samaki. Anasema vipi kuhusu Pemba? Haya bwana, katika line, hello.
Halo, unaongea na Sharifa kutoka Fuoni.
Karibu Sharifa kutoka Fuoni.
Dokta, mimi nimefuatilia kipindi chenu, naomba kuuliza, mie na mabuje kwenye shingo yangu, lakini sasa hivi yanakuja mpaka katika yani kwenye kifua. Naomba kuuliza pia hili tatizo linaendana nayo kensa ya matiti?
Umesikia vizuri wataalamu?
Mabuje.
Una mabuje ama una
Mabuje shingoni, mabuje.
mabuje shingoni mpaka kwenye kifua, labda kuna uhusiano. Asante sana Sharifa kutoka Fuoni.
Haya, asante.
Okay. Haya, bila shaka wataalamu wameelewa. Kutoka Fuoni Sharifa anasema, anauliza yeye ana mabuje kutoka kifuani mpaka kwenye ehe.
Inashuka mpaka kwenye kifua.
Haya, katika line, hello. Hello.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Tunazungumza nao, napiga simu kutoka wapi?
Unazungumza na Ilham kutoka Bububu.
Kutoka Bububu, karibu.
Haya, sasa mimi kwenye matiti yangu nafanya kama vibuje buje hivi, lakini kama inakuwa majipu fulani, maana vinatumbuka halafu vinapoa.
Yaani nje ya ngozi, kwa hiyo unafanya kuvitumbua vinakuwa kama majipu. Oh.
Vinatoka usaha kidogo tu.
Okay. Haya, utasikia majibu kutoka kwa wataalamu wetu.
Haya, asante.
Haya, shukran. Haya, tunaweza tukajibu ama twende tunapunguza punguza labda majibu. Haya, tunaanza nani? Rahma, Radhia. Tuanze Radhia kisha tutakujia kwa Rahma. Tunaanza na Wakiembe Samaki, anauliza vipi kuhusu Pemba, elimu hii inatolewa lakini pia vipimo na kadha wa kadha.
Naam, hizi kempu kwa sasa zimestop hapa, lakini inshallah biidhnillah February 2023 tutakuweko Pemba, tutakuwa na kempu kule.
Sawa sawa.
Specification za wapi tutakuwepo haswa hazijafika kutolewa, lakini zitapofika tutawajulisha wananchi na wataweza zitawafikia.
Sawa sawa. Bila shaka Bwana Salum kutoka Kiembe Samaki, umesikia jibu hili. Pemba, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, Februari mwakani lazima huduma zifike Pemba. ZOP inataka wananchi wote wa visiwa vya Zanzibari, visiwa vya marashi ya karafuu wapate huduma hii, elimu, lakini pia vipimo mbalimbali kuhusiana na saratani ya matiti. Haya bwana, tunaendelea kupokea simu 0714 75 45 94. Piga hapa, unataka kujua nini? Unataka ushauri gani ama swali gani? Tumemjibu Salum, lakini pia amesema pindi tu mambo yatakapokuwa mazuri kupitia Zanzibar Cable Television, kupitia na mitandao mbalimbali, lakini TV zetu hapa mbalimbali utapata kujua, na Mwenyezi Mungu akijalia Pemba watapata huduma hii. Haya, tukamjibu wa Fuoni, alisema vibuje kuanzia shingoni mpaka kifuani. Je, huyu kuna vinasaba gani ama kuna uwiano gani na saratani ya matiti?
Ni vibuje tuseme la ukweli, sijui yani, unajua anaposema hivyo kwa umbali inakuwa ni tabu kidogo, specification ile kusema labda ni hii, pengine inaweza ikawa vibuje labda viko superficial juu ya skin ambavyo vinashuka, ambayo hiyo huenda ikawa ni skin issue, au huenda vikawa vimo ndani ya ngozi ambavyo kama vitu ambavyo anaweza kuvigusa vikawa vinazunguka labda kwenye mwili, anavigusa na anavihisi labda kama vina maumivu havina maumivu, angetuambia hivyo kwa kuelewa zaidi.
Yeah, kweli.
Lakini tuseme kama ni vibuje hivyo, muhimu yeye afike hospitali, kwa sababu kitu chochote ni muhimu kijulikane.
Yeah. Hapo tunasema, wanasema mchawi ni vipimo. Kwa kawaida tunasema lugha yetu siku hii, mchawi ni mshono, mchawi ni vipimo. Kwa hiyo hapo unatakiwa Bibie Sharifa kutoka Fuoni ufike katika vituo vya afya, hospitali, ukacheki, yani ukapimwe ili uweze kujua. Kwa hiyo kwa sababu uko mbali, Wataalamu wanasema inakuwa ni vigumu kukujibu moja kwa moja mpaka ujitokeze kwenye vipimo ili uweze kuangaliwa. Bila shaka umesikia kutoka Fuoni, tukamjibu bibie wa Bububu ambaye amesema vinatokeza kama vijipu kwenye maziwa yake. Kwa hiyo vile vijipu anavikamua vinatoa usaha kidogo. Labda hii mtaalamu wetu anasemaje?
Sema la kweli, yeye kidogo kaeleza vizuri zaidi, kwa sababu kaeleza kwa kwamba ana vijipu
Naam, kwenye matiti, kwenye ngozi, right.
kwenye ngozi ambapo anavitumbua na vinatoka damu. Maana yake hivi havimo ndani na vina kawaida kuweko na kuondoka.
Sawa sawa,
Mainly huenda ikawa ni skin issue, ambapo ni skin labda fungal au shida yoyote ya skin, na pia watu sometime ina happen kwa watu wenye maradhi ya diabetic, wanakuwa wanaanza kupata matatizo kama haya, kwa na vijipu ambavyo vinakuja na huenda baada ya muda vinakauka na kuondoka.
ndio. Okay, sawa bwana. Bila shaka kutoka Bububu umesikia vyema kutoka kwa wataalamu wetu. 0714754594 weza kupiga simu hapa sasa upatiwe ushauri ama majibu vyovyote vile ambavyo unataka kuongea na wataalamu wetu kupitia Afya Kwanza kwa siku hii hapa leo. Katika line, hello.
Halo, habari.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tunazungumza na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Abdi, niko Magogoni.
Asante Abdi kutoka Magogoni, karibu.
Asante. Swali langu kwamba kwa wanaume hizo dalili za kujichunguza zinakuweje? Ni kama za wanawake au vipi?
Okay. Haya, okay.
Hilo la kwanza. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa vipindi ambavyo vilipita wakati nafuatilia mlisema mlikuwa mna tamaa mpaka mwezi ukimalizika itakuwa kuna takriban pengine 50% ya wale ambao wameenda kujichunguza au mliowafikishia elimu.
Naam.
Mmefikaje? Yani ile takwimu yenu kwa mwezi huu wa 10 unamalizika?
Mmesikia vizuri kwa?
Asante, hayo.
Okay. Asante Abdi. Tutasikiliza majibu kutoka kwa wataalamu wetu. Shukran kutoka Magogoni. Asante sana. Ameuliza la kwanza, wanaume namna ya kujichunguza ni sawa na wanawake wanavyojichunguza. Kama tunavyojua, tunaambiwa 99% wanawake, 1% wanaume.
Moja wanaume.
Kwa hiyo je, wanaume nao pia wanajichunguza kama ilivyo kwa wanawake? Dr. Rama hapo atamjibu. Sawa, karibu.
Haya, asante sana. Njia za kujichunguza kwa mwanamume ni zile zile sawasawa ambazo anatumia mwanamke kwenye kujichunguza.
Mwanamke. Sawa sawa.
Kwa hiyo na vile vile ataanza kwamba kujipapasa kutoka kwanza kwenye kwapa, atakuja atalizunguka titi lake, nayo pia atakuja kutizama ule mzunguko wa chuchu, tunasema areola. Atatizama je, kwa sababu kwenye kuangalia hii saratani ya matiti tunasema zile dalili za awali, inawezekana ukaona kibuje kwa ndani. Hakuna kibuje, lakini ngozi yako ya kawaida ile titi imechange rangi yake, labda kama iko nyeusi kidogo imezidi zaidi, au muonekano iko smooth, lakini leo umeona labda imefanya tundu tundu vile kama ganda la chungwa au la limao, kwa mabadiliko hayo. Umekuja kwenye ule mzunguko tunaosema areola kabla kuifikia chuchu, je, nayo iko rangi yake ile kawaida? Je, iko nyekundu zaidi au kwa zambarau? Pia na akimaliza mwisho anakuja anabinya ile chuchu yake.
Ndio.
Je, haitoki kitu chochote? Hakuna uchafu wote au damu ambayo akibinya inatoka au akibinya kunatoka maziwa, kwa sababu pia ipo, kwa sababu tunajua vile vichocheo ambavyo vinapelekea mwanamke apate maziwa na wanaume wanakuwa navyo, japo kwao vinakuwa vidogo, kwa sababu maumbile hasa kapewa mwanamke.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi akija akibinya akipata maziwa, kwa anajua hapo kuna shida, kwa hiyo pengine vichocheo vimeongezeka.
Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo na yeye anatakiwa akigundua kimoja kati ya hicho ende zake hospitali. Na pia wako wanakuja ukiacha hicho kibuje kidogo, labda anafanya kubwa, utamwona anaso moja kubwa moja dogo. Wako wanakuja wanakaa tu vile nyama, anaendelea na maisha yake.
Kwa upande wa wanaume.
Kwa upande wa wanaume.
Okay.
Kwa kujichunguza ni sawa sawa na anavyojichunguza mwanamke.
Mwanamke.
Sema mwanamke labda ambaye bado anapata period zake, Nasema bado hajakoma, hajaingia kwenye menopause.
Ndio.
Yule tunasema anatakiwa akimaliza period anakaa wiki moja ndo ajichunguze.
Ala.
Lakini ambaye yule hapati tena period au pengine umri unamruhusu, labda kuna baadhi ya dawa za uzazi wa mpango zinapelekea usipate period kawaida. Kwa hiyo yule yeye anachagua tarehe yake moja ambayo atakuwa anaitumia kila mwezi kujichunguza. Kwa hiyo huyu atakuwa sasa na ule mwanamume, kwa sababu mwanamume hapati period.
Hapati period, naam.
Kwa hiyo atamua labda kila tarehe mosi ya mwezi mimi najichunguza, au kila tarehe 5 ya mwezi mimi nafanya uchunguzi.
Sawa sawa.
Ipo
Bila shaka Abdi amepata jibu kutoka Magogoni. Ni vile vile kama anavyojichunguza mwanamke. Kuna swali lile la pili, bila shaka Dr. Radhia umelisikia kwa uzuri. Karibu.
Alizungumzia kuhusu vipi elimu tumeweza kuwafikia watu, na
Na pia kama kwa wagonjwa ile 50% labda amefikiaje, vitu kama hicho eh? Okay, sawa.
target yetu ni.
Okay.
nadhani target ni nzuri kwa sababu mlinganisho mkubwa ni wapi mwaka jana tumetoka na wapi mwaka huu tupo. Kwa hiyo na vizuri zaidi kwa kwamba safari hii tumeweza kufanya kempu iliyopita. Kempu hii tuliokaa jana Kizimkazi tumeweza kutoa majibu ya vipimo tulivyovichukua kempu zilizopita. Kwa hiyo huo tunaamini tutafika kidogo dogo, lakini tunaenda katika mwendo mzuri.
Sawa sawa.
ZOP tunajitahidi kuweza kufikisha elimu kwa jamii.
Safi sana. Umekuwa ni msaada mkubwa sana kwa wananchi kiukweli, na wamefurahi sana sana. Tulikuwa tukiona hata wababa Mahonda, kuna baba alionyesha hisia zake, sema tunashukuru sana kiukweli, tunashukuru sana, huku ni mbali, huduma nyingi kwenda mpaka hospitali, pengine unakuta gharama za hatuna uwezo, gharama za usafiri nini, tungetoa mapesa mengi, lakini huku tunashukuru sana. ZOP imekuwa ikifanya kambi jamani, kwa ajili ya kuwasaidia wananchi kwa masuala ya vipimo, lakini pia kulikuwa kuna maradhi mengine alikuwa akipima. Unaweza kutukumbusha watu walikuwa wakipima vitu vingine, maradhi mengine?
Pia tulikuwa tunapoenda kwenye hizi kempu zetu, kuna fursa inatokea, mwananchi anayefika pale anapata kupima presha, sukari pamoja na uzito, kujua afya yake kiujumla.
Yes, fursa. Na uzito. Na ndio hivyo uliona wanaume na wanawake wamejitokeza kwa wingi, kwa kuna masuala ya presha, sukari na uzito. Na wengi wamekuta, kwa mfano presha, watu wengi wamekuta na presha. Na pia mkawa mnawapa elimu namna ya kufanya. Sukari pia kidogo walipatikana waliojijua na ambao ndo kwanza wamejitambua kwa siku ile. Nami pia nimekuwa balozi bwana, kwa sababu nimepata elimu, nikienda kwenye kambi napata elimu zaidi. Kwa hiyo nimekuwa balozi jamani, nashukuru sana elimu nimekuwa nikipata. Kwa hiyo sasa hivi niko fiti, naweza nikasema kwa asilimia fulani nimejitahidi kuwasogeza watu kwenda kupata elimu na vipimo. Jamani, nipigeni makofi kidogo. Hii ni Afya Kwanza, mpenzi mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi kisha tutarejea. Asante sana Zanzibar Outreach Program kwa kufanya kambi kwa maeneo mbalimbali hapa kwetu Unguja, lakini Pemba tunakuja. Alafu pia kuna ujumbe kutoka Pemba, lakini tutarudi nao na tutaambiwa hapa. Tunapata mapumziko mafupi kisha tutarejea.
Wale taasisi ambao wamechagua Kikwajuni kuipa fursa hii, kauli yako ni ipi kwao?
Kauli yangu kubwa kwa niaba ya shehia, kwanza tunawashukuru kitendo walichokifanya, tumekipongeza na tunakishukuru sana.
Ndio,
Tumekipongeza na tunakishukuru sana. Kwa hiyo kwa niaba ya shehia tunashukuru sana kupata nafasi kama hii.
wito wako ni upi kwao?
Wasituchoke. Kama kuna jengine mbali ya hili, kama kuna jengine pia watuletee, kwa sababu maradhi ni mengi. Kwa hiyo wao wameliona hili, na kama kuna jengine wanalihisi lipo, basi sisi tunalipokea, tunalitaka. Jitokeze kwa wingi ili wapate kujua afya zao. Binadamu kujijua afya yako, utajua uishi vipi. Leo unakataa bure, kesho utakuja kuharamika kwa harama kubwa zaidi ambao uwezo utakuwa huna. Utahisi serikali inakuonea, kumbe wewe mwenyewe zinakuja fursa unaziacha. Kwa hiyo tunashajiisha wananchi waje kwa wingi ili waipate fursa hii kuitumia.
Jina langu naitwa Nasoro Mohamed Omar, ni mkazi wa hapa maeneo ya Kikwajuni. Nimekuja hapa kucheki afya yangu. Nitacheki pressure, nitacheki na sukari ili mimi mwenyewe nipate amani ya kuwa ni kujijua Niko katika condition gani katika mfumo wa kiwiliwili changu na maisha yangu. Lakini pia kwa mfumo tulionao maisha haya leo, mambo haya ya kucheki ni muhimu sana, kwa sababu kila mtu kujua afya yake ni muhimu sana. Na tukiangalia kama tunaingiliana na watu wengi, tunaingiliana na watu wengi na kuijua mtu afya yake akajijua mimi niko vipi ni vizuri. Kwa hivyo aliyekuwa hajaja afanye aje, wala si jambo la kuhimizwa hili, kwa sababu kuijua afya yako ni jambo muhimu. Kuna maradhi mengi ndani ya miili katika karne ya leo watu hawajui, kwa sababu ukiambiwa kacheki unafikiria utatokezea jambo litakuudhi, lakini kuudhika linakuwa jambo dogo kuliko kujua nauma ni kitu gani, ukaenda ukatibu ukaendesha maisha yako kwa njia ya salama. Kwa hivyo aliyekuwa yuko majumbani hajawahi kutoka, atoke aje acheki ajue afya yake, kwa sababu ni mfumo wa maisha na ndio karne za kileo zilivyo. Kujua mtu afya yake akajua anaishi vipi katika condition gani.
Ikiwa ujichunguze kama tulivyoambiwa kwamba kila baada ya siku 3 baada ya kutoka period. Kwa hiyo siku 3 baada ya period unajichunguza kila mwezi. Na unatakiwa ukiwa unajichunguza matiti uwe yani katika sehemu tulivu. Yani ndani kusiwe na wageni na nini watoto, kwa sababu watafanya disturbance, hali ya kuwa utakuwa ufanikishi ile zoezi vizuri. Na wakati unataka kuanza kujichunguza matiti, unatakiwa usimame mbele ya kioo kikubwa, halafu utoe nguo zako mpaka hapa, halafu utaanza kuangalia kwanza. Utaangalia kwenye kioo ikiwa labda pengine kutoka kuna ziwa moja limekuwa kubwa zaidi ya mwenziwe, kwa hiyo hilo litakuwa ni tatizo kuripoti. Lakini pia ziwa kupiga rangi, yani moja limepiga rangi limekoza, pengine jingine rangi yake ya kawaida hili huku limekoza, kwa hiyo pia tatizo. Jingine ziwa linakuwa linafanyika yani gumu, kisha pengine labda la unahisi kwamba kuna ugumu fulani ukigusa hivi tofauti na jingine, kwa hiyo pia sio kawaida. Lakini pia ziwa lilikuwa linafanya yani vitobotobo vile kama lile ganda la chungwa, basi pia ni dalili kwamba ni saratani ya matiti. Kwa hiyo ukishaangalia hivyo, lakini pia kuna nini, unakamua hii chuchu ya center hapa, likiwa mfano litakuwa linatoka taka zozote rangi yani ya damu ama manjano, usaha, kwa hiyo pia sio kawaida. Kutoka hapo kuiangalia, utatakiwa kushika mikono yako hivi, then unakaza hapa kiunoni. Ukikaza haya matiti yatafanya nayo kama kukazana. Kwa hiyo endapo utaona labda yani huku umekaza halafu hapa yameachia, kuna moja limeachia kidogo, moja limekaza, kwa hiyo utajua kwamba hili lina tatizo. Halafu utakamata tena mikono yako hivi, utageuka hivi upande upande, yani utageuka upande upande, halafu mikono yako utairusha kwa nyuma kidogo ili upate kuona humu pembeni kama kutoka kuna tatizo lolote. Utageuka, alafu baadaye unarusha mikono juu, yani mmoja unarusha juu, mmoja una palpate kwa chini huku ili kuangalia kama kutoka kuna uvimbe wote au uvimbe kifupi. Na huu unarusha juu na huu una palpate chini ya ziwa. Ukitoka hapo utaanza kuangalia sasa maziwa. Ukiwa hivyo umesimama unachunguza. Kwa hiyo kuna mfupa hapa juu hapa. Wote tunaujua mfupa huu, ukikonda unakuwa unatoka nje. Kwa hiyo utaanzia hapa, utaweka vidole vyako vitatu kwenye huu mfupa. Kuanzia kwenye mfupa mpaka vitakapoishia vidole. Kwa hiyo panapofuatia ndo ziwa lako linaanza. Kwa hiyo hapo ndo unaanza kupapasa. Kwa hiyo utapapasa kama hivi ninavyofanya. 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3. Bila kuachia mkono, na ukiwa unafuatia, yani ukiwa unatoka hivi unakuja zako hivi mpaka center hapa bila kuachia mkono. Ukitoka hapo ndo unaruka unakuja sehemu ya pili. Na unatakiwa ziwa uligawe sehemu nne kama vile saa. Hivi na hivi. Maana 12, 3, 6, 9. Kwa hiyo utakuwa unahesabu, unatoka katika 12, unakuja katika 1, unakuja katika 2, 3, 4, 5 kama hivyo. Utakuwa unakuja kwa mfumo huo. Lakini utakuwa unafanya unapapasa hivi kwa kufanya hivi. Una circular motion. Maana utakuwa unazunguka hivi hapo kwa hapo bila kuachia mkono mpaka katika center. Unakuja katika 1, unazungusha 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3. 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3. Hutakiwi kuachia mkono ukiwa unafuatisha mstari mmoja. Ukimaliza mmoja ndio unaachia mkono unaenda mstari wa pili. Na ziwa huku ndio hivyo hivyo. Lakini ukiwa unafanya ziwa hili, maana unatakiwa huu mkono huu upeleke juu, kisha huu ndio unafanyia zoezi. Na Ukiwa unafanyia ziwa hili, mkono huu unakaa juu na hii lazima hizi lymph node nazo zinakuwa zinavimba. Kwa hiyo unatakiwa nako upapase kwa pani ili uangalie kama kuna uvimbe wowote huku pamoja na huku. Lakini kwa unafanya hivi, maana unamaliza kabisa, na huku unapapasa na huku unamaliza kabisa. Na unaweza kufanya ukiwa umesimama, unaweza kufanya ukiwa umelala, mwenyewe mapendekezo yako.
Naam, hii ni Afya Kwanza ndani ya Zanzibar Cable Television ambapo kila Jumapili hukuijia 3 kamili mpaka 4 za usiku tunakuwa na wataalamu wetu mbalimbali wakizungumzia maradhi, kinga na matibabu yake, na mwisho wa siku ushauri unahitajika zaidi. Leo tuko na mada ya saratani ya matiti ambapo tunakwenda kumaliza mwezi huu wa Oktoba, mwezi wa uelewa juu ya saratani ya matiti, kujipima mwenyewe. Lakini pia tumeona Zanzibar Outreach Program kama ilivyo kawaida kuwajali wananchi, imekuwa ikiwafikia wananchi kwa kutoa elimu, lakini pia na vipimo, na fursa zimejitokeza pale, ofa kupima maradhi kama unaona sukari, presha na uzito. Tumerejea Dr. Rahma, utuambie kuhusiana na ule ujumbe Pemba ilikuwaje, na ili yule aridhike pia Bwana Salum kutoka Kiembe Samaki, na ujio mpya wa mwakani Februari.
Asante. Haya, kwa upande wa Pemba, madaktari kutoka kule Pemba walipewa hii elimu juu ya saratani ya matiti pamoja na dalili zake na vipi wanaweza kuwafundisha wananchi namna ya kujichunguza.
Naam.
Kwa hiyo hii elimu inaendelea kutolewa kule Pemba, na wale wananchi ambao wanapata matatizo wanapofika kwenye vituo vyao husika wanapata matibabu halisi.
Ndio.
Kwa mwaka jana na mwaka juzi kwa Pemba, na kawaida kila Februari ya mwaka ndo kambi tunakuwa tunafanya Pemba.
Sawa sawa.
Mwaka juzi na mwaka jana ilifanyika Micheweni pamoja na Wete. Kwa hiyo tunategemea kwa Februari ya mwakani insha Allah itakuwa Chake.
Chake. Jamani, watu wa Chake.
Kama kutakuwa kuna mabadiliko yoyote, kwa hiyo ZOP itatujulisha.
Sawa sawa.
Lakini kwa muda huu kabla ya hiyo Februari kufikia, kama mwananchi yote ambaye pengine hana habari kama hizi huduma Pemba zinatolewa, kwa hiyo kuanzia leo akisikia yeye ana shida au kamsikia mwenzake ana shida, waende vituo vya karibu. Takriban madaktari wote wa hospitali za Pemba wamepata hii elimu na inatumika kama kawaida.
Sawa sawa, kwa ndugu zetu wa Pemba waende kwa hospitali waweze kuonana na madaktari, elimu ipo na wamepatiwa madaktari, unaweza ukapatiwa huduma kwa namna moja ama nyingine. Bila shaka umeelewa. Kuna message hapa anasema anaitwa Munaisar pande za Mwera, anasema jamani, naomba kuwapongeza kina dada kwa huduma wanazozitoa, Allah awalipe kwa jitihada wanazozifanya. Haya, shukuruni basi, mmepewa pongezi madaktari wetu kwa jitihada mnazozifanya.
Asante. Asante sana.
Muda nao utatupa mkono, tunaambiwa tayari time zimekata, lakini naomba nisikie sasa kutoka kwenu kwenda kwa mtazamaji ambaye anatutazama kupitia Afya Kwanza ndani ya Zanzibar Cable Television. Radhia, lolote pia utuambie, lakini pia mridhishe yule bidada kutoka Fuoni.
Naam, hii haya kuhusu huyu alopiga kutoka Fuoni, kuna message tunahisi tumpatie kidogo, kwa kwamba iwapo unahisi shida sijui iko muda gani na vinaenda kwa spidi gani, labda vilikuwa wapi muda gani na sasa hivi labda baada ya wiki au mwezi ndio vinatembea, ni muhimu kuhudhuria kituo cha afya cha karibu, na iwapo kituo cha afya cha karibu watashindwa kumtibu wao, basi wao wanajua management ya kufanya, way forward ya kuweza kumpeleka Mnazi Mmoja, na kule wako wataalamu wetu ambao wanaweza wakamsaidia kwa uhakika zaidi.
Ndio. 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 Sawa sawa, shukrani. Kuna mtu anasema tunaomba huduma na Makunduchi. Makunduchi iko kaskazini, kusini, kusini.
Kusini.
Jamani, anasema anaomba na huduma Makunduchi. Bila shaka elimu hii wanaipata na wengi wanatamani kujitokeza. Inshallah ZOP wanasikia na watashughulikia. Nia yao ni kusaidia wananchi walio wengi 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 zaidi. Dr. Rahma, kabla hujasema chochote kuaga, tunaomba watupe mawasiliano. Kwa mfano sasa, tofauti na hizi kambi kama ulivyotuambia watu wa Pemba labda wafikie madaktari, hapa sasa kwetu Unguja tofauti na kambi mnavyofanya sasa, kwa kesho, kesho kutwa, labda siku za kawaida, mtu ametaka kwenda kujicheki, afanyeje? Aende wapi?
Haya, tukisema nje ya hii kambi au mtu ndo maana anapata tatizo asikae akasubiri labda mpaka kambi nyingine, au ikitokea labda leo tunaenda wapi akasema yeye ndo aje, kwa sababu tuna kama tulivyosema kwenye slogan yetu, saratani ya matiti inatibika utapoigundua mapema.
Sawa sawa. Ndio. Mapema.
Kwa hiyo kuna kituo chetu pale Vikokotoni, Vikomatakea pale.
Ndio.
Kwa hiyo pale anaweza kufika.
Okay.
Pia tunaweza kutoa contact zetu, kwa sababu mwingine akombea pale pengine hajui au katoka shamba hajui Vikokotoni hata iko wapi, anaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba zetu ambazo tutawapatia hapo.
Sawa sawa. Haya, bila shaka tunaomba ututajie nambari ambazo wanatakiwa kupiga ili waweze kupata huduma tofauti na katika kambi. Unaniruhusu nitaje? Asante. Ni 0777 ama Zantel Kongwe tunasema 877700. Pia katika luninga pale unaona 0777 877700. Unaweza ukapiga. Jamani, muda wa kupiga ni muda wa kazi, mwisho saa 10:30 piga, sio saa 3 tena unapiga, watu wamepumzika, madaktari wanapumzisha akili zao, unapiga. Na piga kwa ajili tu ya kusaidiwa kupata huduma za haya matatizo kama tunavyoona, na tunahitaji kupatiwa huduma, tunahitaji kupatiwa elimu, tunahitaji kupatiwa ushauri na wataalamu wetu. 0777 877700 upewe unini. Lakini pia tukamalize, kuna jambo ambalo tulitakiwa kujua.
Naam, tunapenda kuzidisha kuweka msisitizo zaidi kwa kwamba wananchi popote wanaposikia labda kempu za ZOP zimefika, basi wajitokeze, kwa sababu tuna madaktari wengi.
Naam. Naam.
Utachekiwa sukari kama yalivyotajwa mwanzo, kuna pressure, utachekiwa uzito, na pia pale tuna vipimo hivyo vya wataalamu ambao wataweza kutizama matiti, na pale pale tuna ultrasound ambapo hatutakwambia ukafanye pengine, na pale pale ikiwa ultrasound imetuonyesha kama uko abnormal kwenye ziwa lako, basi ni pale pale tunaweza kukufanyia biopsy, na sisi ndio tunaofuatilia vile vipimo, sio wewe.
Ndio.
Tunachukua contact yako na kukupigia iwapo majibu yatapotoka ikiwa yako sawa au hayako sawa. Kwa hiyo ni kama mkono ambao utaweza kukuongoza. Kwa hiyo mtu yoyote asitie hofu, ushirikiano mkubwa mno unatokea pale kwenye kempu zetu.
Shukrani ziende kwa kina nani kwa haraka?
Shukrani ziwafikie mabosi wetu, hasa bosi Naufal Kasim na uongozi mzima wa Zanzibar Outreach Program na MMH kwa kuweza ku provide hawa wafanyakazi wao wengi kuweza kuinvolve kwenye hizi kempu, na wananchi hasa wao wenyewe kuacha kazi zao na kuweza kusikia umuhimu wa jambo hili, kuweza kujitokeza, na walimu wote ambao waliohamasisha maskulini kwao wanafunzi kujitokeza.
Shukrani sana. Shukrani zimekwenda kwa wote waliohusika kufanikisha zoezi hili mwezi Oktoba, lakini nyuma pia walikuwa wanafanya kambi, lakini mwezi huu, mwezi wa uelewa unakwenda kukamilika. Lakini tunashukuru sana wataalamu wetu, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa jitihada hizi ambazo wanafanya. Asanteni sana wananchi ambao wamejitokeza. Tunaomba mwakani tena muweze kujitokeza, tupate namba kubwa zaidi ya hapa. Lengo ni kusaidiwa kuweza kuondosha matatizo haya ambayo yamekuwa ni mazito zaidi. Unapochelewa unakutwa umefikia hatua kubwa zaidi, inakuwa ni shida tena. Lakini ujanja ni kuwahi mapema, kama slogani ilivyokuwa ya mwaka huu, ujanja ni kuwahi mapema. Wahi mapema upatiwe vipimo na huduma zitolewe kwa namna moja. Hawakuachi, wanakushika mkono mpaka hatua ya mwisho. Mimi naitwa Hadija Hassan, asante sana Miraji Haji pamoja na Jumaa Mselem almaaruf Kado. Asante sana director nambari 1 wa siku hii hapa leo, kaka Salum, tunasema kwa namna moja ama nyingine ameweza kufanikisha zoezi. Shukrani Dr. Radhia Kesi, shukrani Dr. Rahma Marzuku. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Zanzibar Cable Television, lakini pia nikwambie alamsik.
Na kuruka umbali wa futi 9500 sawa na